Uinuliwe peke yako Mungu wa miungu unayeishi na kudumu milele yote. Hatuna mwingine wa kumuinua isipokuwa ni wewe. Ndio maana tunasema uinuliwe katika maisha yetu, uinuliwe katika njia zetu, uinuliwe katika utumishi wetu. Utukuzwe wewe unayeishi na kudumu milele yote. Ni asubuhi njema, twakaa tena maguuni pako. Ukainuliwe tena kupitia neno lako unalokwenda kuliachilia kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako, twajitiisha chini ya uwezo mamlaka yako na nguvu zako, ukaseme na kanisa kwa utukufu wako. Neema yako ikatutoshe tunapokaa maguuni pako katika madhabahu yako iliyo takatifu, ambapo Bwana umetuandalia kile ambacho umetuandalia katika siku ya leo. Neema yako sasa iwe pamoja nasi na ikatutoshe tunapokaa mbele zako kwa ajili ya kula na kunywa mbele zako. Mfalme wa amani, kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana naitisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukatusikizishe kwa utukufu wako Baba. Twajiweka wakfu mikononi mwako, neema yako ikatutoshe. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Yes.
Haleluya Bwana. Oh, haleluya Baba. Robo shekera bashanda. Ribo sakara baba. Ribo sakara baba. Haleluya Baba. Glory. Glory. Glory, glory. Utukuzwe Yesu unaishi. Sahi tuko mbele zako Bwana Yesu, tunakusihi kwa neema yako, wacha rehema zako zikatembee katikati yetu siku ya leo, unapotuvusha kutoka hatua tuliokuwepo ukituingiza katika hatua nyingine ya utukufu uliojaa utukufu.
Yes. Hallelujah.
Uweza wako Bwana naomba ukauachilie sasa kupitia Roho wako Mtakatifu, akatuhudumie kwa nguvu na mamlaka zitokazo kwako wewe unastahili heshima na utukufu uliye Baba yetu.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini kwamba Bwana unakwenda kutuvusha. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Basi ni asubuhi nyingine tena nzuri tunapoingia katika ibada, neno la leo katika ibada kuu. Kwa wale ambao ni wageni, tuna somo tunalokwenda nalo la ukombozi kwa damu ya Yesu, na tuko katika vipengele kadhaa ambavyo tumefikia mahali hapo, lakini tunachoangalia, tunaangalia jinsi gani ambavyo tulipokea ukombozi kwa njia ya damu yake Kristo Yesu, na ni jinsi gani damu ya Yesu bado iko hai na inaendelea kutenda katika maisha yetu, ikituondoa mahali ama katika vifungo na maeneo ambayo yamkini kwa namna moja ama nyingine, kwa kutokujua, kwa kutokuelewa, mtu amejikuta amefungiwa mahali. Basi katika kupokea ufahamu kupitia neno, tunajifunza na tunaomba na tunavuka hapo, tunaendelea. Leo hii tutakwenda kuangalia kipengele chengine. Kule nyuma katika wiki ile iliyopita tuliangalia, tulikuwa tunaendelea na kipengele cha vizuizi. Kumbuka tuko katika vipengele viwili, na kwa wale wageni vipengele viwili hivi ni tulikuwa tunaangalia kizuizi na vikwazo. Kizuizi tumemaliza kuangalia na tukaona vizuizi ni kitu gani. Tukaona kwamba vizuizi ni vitu ambavyo vinatengenezwa, kwamba kinatengenezwa ili kukuzuia. Kinaweza kikatengenezwa na Mungu, kinaweza kikatengenezwa na shetani, lakini kinakuzuia kukiwa na sababu. Kikiwa kimetengenezwa na Mungu ni kwamba yamkini hali yako ni mbaya mbele zake, kwa hiyo anakutengenezea kizuizi usiendelee mbele. Kwa hiyo anakuweka mahali ili uweze kutengenezeka. Kwa hiyo ukishatengenezeka basi unafunguliwa njia, unaendelea. Na vizuizi vingine vinawekwa na shetani katika kutuzuia tusivuke tukaenda mahali tunakotakiwa kwenda kukiwa na sababu. Yamkini tunakaguliwa kulingana na hali ya maisha yetu na mienendo yetu na kadhalika na tabia na kadhalika. Kwa hiyo tumeangalia mambo ya kizuizi, tukaona kizuizi kinatengenezwa. Tukaja kuangalia sasa ambacho ndio kipengele tunachokwenda nacho sasa hivi Ni kipengele cha vikwazo. Tukasema vikwazo ama kikwazo ni kitu ambacho ni halisia, hakitengenezwi, kile kipo, lakini huwa vinatumika, ni vitu vinavyotumika lakini vipo. Kwa hiyo katika kutumika kwake vinatumika vikiwa vinatengeneza mazingira ya kukuzuia wewe usije ukapenya ama ukaenda ama ukafanya kile ulichokusudiwa kufanya ama ulichotaka kufanya, ama usije ukapenya ukaenda mahali ulikuwa unatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wiki ile iliyopita tuliangalia, tukaangalia katika vitu vitatu: mazingira, hali na watu. Tukaona ni jinsi gani ambavyo mazingira yanatumika. So mazingira ni halisia, ni uumbaji wa Mungu, lakini mazingira huwa yanatumika wakati mwingine kumzuia mtu kwenda, kwamba shetani hutumia mazingira. Tukaona pia na hali ambazo ni shetani pia huwa anazitumia kwa ajili ya kumzuia mtu. Tukaona na watu wameumbwa na Mungu, ni halisia, hawajatengenezwa, waliumbwa. Kwa hiyo katika uhalisia wa uumbaji wa Mungu, binadamu pia huwa wanatumika kwa ajili ya kukuzuia ama kumzuia mtu asije akafika ama akapenya ama akaenda ama akaishi kwa jinsi alivyokusudiwa. Kwa hiyo tuliona wana wa Israeli, tukaangalia Paulo ambavyo alivyozuiliwa, tuliangalia mifano mbalimbali, tukamuona na Danieli pia jinsi ambavyo alivyozuiliwa, mazingira yalitumika yakamzuia na kadhalika. Anga ilitumika, mkuu wa anga wa Uajemi akazuia maombi yake asipenye. Ni uhalisia, yani ni uumbaji wa Mungu ulitumika kwa ajili ya kumzuia Danieli. Na tuliona mifano mingi. Sasa tunahama kule, leo tunataka kwenda kuangalia jinsi ya kukabiliana na vikwazo. Kwamba tumesema vikwazo ni halisia, ni uumbaji wa Mungu, lakini vinatumika. Lakini sasa tunakabilianaje navyo? Na pia kabla ya kujua unakabilianaje navyo, lazima pia uelewe huwa inafanya nini kwako. Kwamba tunasema tu kwamba inakuzuia usiende, usipenye, lakini inafanya fanyaje mpaka ikanizuia ili mimi nisiweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaangalia hivyo, na neema Mungu itoshe leo tufunge ukurasa huu, tutaomba. Kwa hiyo ujipange kwa ajili ya maombi. Sitakuita mbele kukuombea, utaomba mwenyewe. Lakini nitakuwa tayari tumeshajifunza. Labda Roho Mungu akisema, Roho Mungu akiingia kazini akasema, akaita mtu ni sawa. Lakini ninachotaka kusema ni kitu gani? Jipange katika kuomba, kwa sababu tunapojifunza somo hili tunajifunza alafu tunavuka. Tunaposema kwamba tunavuka, hatuvuki katika kusikiliza tu. Ni kwamba tunamaliza kipengele, sisi tunaingia kwenye maombi, tunavuka. Sasa yule ambaye amekuwa haji mara kwa mara, ase tutakushangaa, tutakuja kukukuta una mambo ambayo sisi tushatokaga huko. Kwa sababu wakati tunapoomba pamoja tunaamini Mungu anakuwa amefanya na tunavuka kweli. Lakini sasa tunapovuka ni kwamba tumevuka na tumeachana na hayo, tunaingia katika vipengele vingine. Kwa hiyo mimi ningewashauri mkawa wale ambao mnakuwa hamji mji sana, mjitahidi muwe mnahudhuria, na kama sababu imetokea ya msingi ya kutokufika, mafundisho yako hapa, hakikisha hukosi kipengele. Manake huu ndio mwendo wetu wa wokovu. Usizoee kutembea kwenye wokovu kama ulivyozoea zamani kwamba uko kanisani hata ukikaa miezi 6 bila kwenda kanisani uko sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unapiga mark time. Hapa hatupigi mark time, hapa tunatembea, tuko safarini. Na kila fundisho ambalo Roho Mungu analiachilia hapa ni kwa ajili ya kututoa hatua kutuingiza kwenye hatua nyingine. Sasa tunaweza kuta sisi tushakuacha huko huko nyuma, pamoja na kwamba unakaa na sisi hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na huo sio mpango wa Mungu. Haleluya. Na ndio maana tunaingia gharama kurekodi. Kwamba tunarekodi ili wewe ambaye unayeshindwa kufika, kwa mfano kama wewe unayesema ulibanwa kazini, inaeleweka. Hakikisha unapata kile ambacho haukuwepo. Umeelewa? Kwa hiyo unajua kwamba tulitembeaje pamoja. Ukishakipata unakaa nyumbani kwako unaomba, ama unaingia madhabahuni unaomba, hawa wamevuka hapa, unaingia kwenye maombi wewe. Mwongozo utaupata kwa sababu kila kitu kinarekodiwa pale. Kwamba zile hatua za maombi utazipata na Roho wa Mungu pia atakuwepo kukusaidia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hapo utajikuta una vitu vile ambavyo watu washaachana navyo hivi vitakuwa bado vinakusumbua. Na vikiendelea kukusumbua utakaa kanisani miaka 10 lakini unashangaa wewe uko vile vile. Hilo ndio tatizo la kanisa. Ndio watu wanapata shida hiyo. Unakuta mtu amekaa hapo kanisani amekaa amekaa, lakini ni yule yule. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo hajavijua Na hajavijua kwa sababu hakuvipata, na hakuvipata kwa sababu hakuwepo. Lakini hapa tumekutengenezea mazingira mazuri. Hakikisha unapata, yani hakikisha hakuna kinachodondoka chini. Huo ni ushauri nilikuwa natoa, sio somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea, tunataka tuangalie kwamba jinsi ya kukabiliana na vikwazo, lakini katika kukabiliana, kutazama jinsi gani ya kukabiliana navyo, kwanza tutaangalia kwamba huwa inafanya kazi vipi, vikwazo hivyo vinafanyaje kazi, ama vinasababisha nini ndani yangu mimi mpaka nije nikafikia hatua ile ya mkwamo. Sababu tukisema kukwama ni process, ni hatua. Sio kwamba leo leo itakuwa inatokea hivyo, hapana, ni hatua. Unaweza ukakuta kikwazo kimewekwa hapa kwa Matias, wewe ukaenda ukaangukia Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda kuangukia Mbeya. Sasa ni hatua, unaona ni safari ya miles na miles, lakini kikwazo chenyewe kilikuwa kimewekwa hapa kwa Matias. Kwa hiyo ndio tunataka tuangalie zile hatua zinazokwenda. Kwa hiyo hizo hatua tukiziangalia, wewe ndio utakuwa unajipima nazo wewe sasa. Maana ndio maana sisi tunafundishaga hivyo, unajipima nazo wewe, unaona mimi hii kikwazo kimenikamata hapa, ama kikwazo mimi kimenikamata hapa, mimi niko kwenye hatua hii, mimi niko kwenye hatua. Kwa hiyo tukiingia kwenye maombi, wewe unaanzia pale mahali ulipoona umekamatiwa. Umeona? Ukiona kama hakuna mahali umekamatwa, uko huru, basi utaombea wengine wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 1, usimtazame shetani kwa mtazamo wako. Hiyo ni kitu ambacho lazima kanisa tuweze kufahamu, kwa sababu tunapojikwaa katika kikwazo ambacho amekiweka adui shetani, sorry, amekitumia adui shetani, wakati wewe unamtazama shetani kwa mtazamo wako wewe, ni kwamba unaona kile kitu kama cha kawaida, ndio maana yake. Lakini pale tayari ni mtego, tayari shetani ameshatumia kile kitu. Kwa hiyo wakati wewe utakuwa unakihesabu kwamba hii ni kawaida tu. Kwa nini? Kwa sababu umeiona kwamba ni kawaida, kwa sababu ni halisia, ni kitu halisia, lakini sio halisia. Kwa mfano, nitatoa mfano tu mzuri wa kawaida. Mimi msichana nikakutana na rafiki. Sisi ni watu, sisi ni halisia, ni kati ya vile vitu vitatu ambao tumesema ndio vikwazo, ambayo ni wanadamu. Kwa hiyo sasa shetani akamtumia sasa yule mtu niliyekutana naye. Kwa mfano nimekutana na Kim. Sasa tunaanza urafiki wa karibu. Yaani si tunasalimiana, karibu kanisani kwetu, sijui karibu nini, karibu nyumbani, karibu tukutane, karibu hivi, mnaongea maneno ya Mungu kama alivyosema John. Stori zetu ni za Mungu. Sijui kama unaelewa. Mpaka hapo hujamuona shetani. Yaani mpaka hapo mimi sijamuona shetani, namuona Kim kama mtu. Sasa katika ule urafiki unavyoendelea, unazoeleka, tunazoeana, tunafika mahali Kim anaanza kunipa zawadi. Mpaka hapo namuona Kim, simuoni mimi shetani, wala sijaona kikwazo, kwa sababu mpaka hapo yote ni mema. Katika mazungumzo yetu yamkini nilijieleza vitu fulani, katika tumeongea mpaka tukajua tumeingia ndani, mpaka akaelewa kitu fulani kuhusu mimi ambacho labda kinahitaji msaada, na yeye ana uwezo wa kunisaidia, akalipa hiyo pesa. Mpaka hapo si unaona ni mambo mema tu. Ehe. Kwa hiyo katika wema ule na matendo hayo mema ambayo amefanya Kim, tunaendelea katika mimi kupokea kutoka kwake. Siku nyingine tena atanisaidia, maana ashaelewa matatizo yangu. Sasa tunapoendelea, shetani sasa anaanza kumtumia Kim kama kikwazo. Si tumesema anatumia vitu vitatu. Kwa hiyo sasa anamtumia Kim kama kikwazo. Sasa kwa sababu mimi tangu mwanzo nimemwona Kim, wakati shetani atakapoingia na kuanza kumtumia kama kikwazo, sitamuona shetani, nitamuona Kim. Tena nitamuona Kim amekuwa mwema sana jamani, mpaka na hicho umefanya, mbona umefanya sana Kim jamani? Ah, usijali sister. Mpaka hapo namuona Kim kwamba amekuwa mwema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Atanisaidia na vitu vingine vingi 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 vingi. Sasa huo ni wakati huo sasa ni kile kikwazo kinatengenezewa sasa jinsi ya kunizuia mimi.
Nisije nikaendelea na safari yangu ya wokovu. Sasa wakati huo Kim yeye moyoni mwake kumbe alishanitamani. Mnanielewa? Ashanitamani, sasa anatafuta ni namna gani atanipata. Kwa sababu ya matatizo yangu ambayo ndiyo madhaifu yangu sasa hayo. Inabidi yatumike hayo sasa. Kwa ile ndoano ya kikwazo itatumwa ama itashikiliwa na ule udhaifu wangu. Ile ndoano sasa ya adui katika kumtumia mtu huyu ambaye ni Kim, ndoano ile itatupwa kwenye ule udhaifu na matatizo yangu. Kwa hiyo ikishatupwa pale, ikishakamata matatizo yangu tayari shetani anaanza kunivuta. Kwa hiyo mimi ataanza kunivuta kwa mimi kuona wema wake. Kwa hiyo baadaye Kim ananikaribisha nyumbani kwake, nasema huyu ni mtu mwema. Ni mtu mwema kwa sababu amekuwa akinisaidia na ni rafiki yangu na sijamsikia akinitajia kitu chochote kibaya. Lakini matokeo yake sasa ukifika kule unashangaa. Sasa kuna mawili, nitatoa moja la kwamba labda atakukamata kwa nguvu, hilo ni moja. Atakurepu ama atakutengenezea mazingira ya kutaka sasa urafiki. Na kwa sababu ushachukua vitu vyake vingi, kunatokea ugumu wa wewe kushindwa kumkatalia, yani kuweza kumkatalia. Paka pale namuona Kim ni mtu mwema. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni wema, sioni kikwazo. Kwa hiyo nasema kwanza hata hivyo ni mtu mwema. Hata hivyo anavyonitaka, hata tukiwa marafiki, hata kama akinioa, ashanionyesha wema wake tangu mwanzo. Haya, mnaendelea, mnakubali, mnaanza kuzoeana, mnazoeana, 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 hamjakaa sawa, mmeshaanguka kwenye dhambi. Si ametumika kama kikwazo? Kwamba ulichukua pesa zake, lakini shetani alimtumia yeye. Ndio maana hapa tumesema kipengele cha kwanza, usimtazame shetani kwa mtazamo wako. Ukimtazama shetani kwa mtazamo wako, kila siku na katika kila kitakachotumika kitakukwamisha. Na watu wengi wanakwama kwa sababu wanamtazama shetani kwa mtazamo wao. Lakini sisi tuliookoka twapashwa kuwa waangalifu, kuwa makini katika chochote unachokiona kinakuja mbele yako. Hata kama ni mtu nimekuzoea, hata kama ni mtu nakujua, lazima nijue kwamba kwa nini unanifanyia haya? Why? Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndio namna ya kumtazama shetani, na sio kwa mtazamo wako, bali kwa jicho la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kazi unaweza ukaipata kazi. Mimi nimetoa tu mfano mmoja tu mdogo ambao nafikiri unaweza ukasaidia mtu kuweza kuelewa. Unaona? Kwa hiyo hata kazi unaweza ukaipata kazi ambaye kazi ile yule mtu aliyekupa hiyo kazi akatumika kama kikwazo, ama kazi ile ikatumika kama kikwazo na kadhalika na kadhalika. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba kipengele cha kwanza tunasema usimtazame shetani kwa mtazamo wako hata siku moja. Ukimtazama kwa mtazamo wako hautamuelewa na hautajua utendaji wake kazi. Utakachokuja kushtuka wewe ni kwamba ushaanguka. Ndicho utakachokuja kuishtukizia. Kwa sababu katika hali ya kawaida kila kitu kitakuwa kinaenda sawa na kila kitu kinaonekana ni cha kawaida. Sasa utakuja kushangaa tu ushaanguka, ambapo baadaye ndio utakuja kuangalia matokeo ya hapo mahali mtu utajikuta umeshafika, ya hili neno la kwamba usimtazame shetani kwa mtazamo wako. Na watu wengi waliomtazama shetani kwa mitazamo yao wako mahali ambapo hawakutakiwa kuwa. Wako katika hatua ambazo hawakutakiwa kuwa nazo, ambazo tunasema leo tutaingia kwenye maombi haya, ili katika kila hatua ambaye niliko ama we uliko, sote kwa pamoja, kila mtu kwa jinsi yake, basi tutaomba kwa pamoja na Bwana atatusikia. Amina. Kwa hiyo yani usimtazame shetani kwa mtazamo wako. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa maana yeye yuko kwa ajili ya either akushinde ama wewe umshinde. Yani agenda hizo, hayo mambo mawili, akushinde ama wewe umshinde. Hayo ndio mambo ambayo yaliyoko mahali popote, iwe ni katika mazingira, iwe ni katika hali, iwe ni katika watu. Hivyo vitu vitatu nimevitaja kwa ajili ndio vinatumika kama vikwazo. Shetani anapojihudhurisha, iwe ni katika moja kati ya hayo, kuna ajenda mbili hapo. Wewe umshinde katika hayo na hao ambaye amewatumia, ama yeye akushinde. Sasa hii inatufundisha nini kanisa? Hii inatufundisha kuwa macho. Yesu aliposema kesheni, hakutuambia tuje mikesha kanisani. Hakuwa anatuambia tuje mikesha kanisani. Japo mimi sisemi watu wasikeshe. Sijasema watu wasikeshe kanisani. Lakini nataka kusema aliposema kesheni mkiomba, maana hamjui ile saa mwovu atakaowajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wowote anaweza akajitokeza kwa kusudi la kukushinda. Sasa wewe unapokuwa uko alert, ndio sasa utasimama kwa ajili ya kumshinda katika hayo aliyojitokeza kwayo. Mtu anasikia hapo ama anaelewa aseme amina. Amen. Amina. Ehe. Kwa sasa tunapomtazama shetani kwa mitazamo yetu, sio rahisi kugundua hayo. Na wakati mwingine hata mtu anakuwa ameshindwa tayari na bado anakuwa hajagundua kama ameshashindwa. Kuna mtu anaelewa kitu hapo? Kuna kuta mtu ameokoka tayari, shetani ashamshinda, lakini yeye bado hajajua kama ameshashindwa. Kwake anaona kwamba ni sawa na ni kawaida. Lakini haya mambo yamejificha na sisi kama kanisa twapashwa kuyafahamu. Tambua hayo mambo mawili. Pahali popote utamwona shetani amejihudhurisha, usije ukamwonyesha meno yako ya Krismasi. Ata yeye yuko akushinde. Kwa hiyo mahali popote viashirio vyovyote utakavyoviona, hakikisha kwamba wewe vinakualert kwamba hapa adui amejitokeza. Kwa hiyo wewe sasa utambue yanipasa kushinda. Kwa hiyo unaanza kujiandaa, kwa sababu hiyo ni vita tayari imetangazwa katika ulimwengu wa roho.